Hey, what's up out there? Hope you guys are good. Hapa ni T News, sehemu pekee ya kupata stories zote kuhusiana na entertainment, sports, exclusive interviews na stories za mastaa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Lakini don't forget to subscribe kwenye alama ya kengele ili wa kwanza kupata notifications.
Watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama tunavyoweza kufahamu, kila mtu ambaye anafikia umri fulani hivi anakuwa anatamani kuweza kupata mtoto. Sasa kama tunavyoweza kutambua, star wa muziki Harmonize toka alivyoweza kumuoa mke wake ambaye anakwenda kwa jina la SARAH, right now umeshapita ni muda mrefu sana ambako mpenzi wake huyo au mke wake alipataga ujauzito wa kwanza na Harmonize akasemaga ule ujauzito umeharibika. Sasa kwenye 1 and 2 Agosti 8 Harmonize akaweza kuposti tena akiongelea swala la mpenzi wake kuwa ni mjamzito, na Agosti 8 hiyo alisema kuwa ujauzito wa mke wake ni mkubwa sana, yani nikimaanisha umeshasonga mbele, yani ilikuwa ni bado siku chache kuweza kujifungua. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni Harmonize ameweza kuposti katika Instagram status yake, ameandika thank you God na akaweka alama ya kushukuru pale mbele. Sasa watu kawa hatujaweza kuelewa hapa atakuwa anamaanisha nini, au ni mitikasi yake tu ambayo alikuwa anasubiria toka muda mrefu ndio imekaa poa, ndio maana ameposti. Mimi na wewe tulikuwa hatujui, lakini ikaenda mbele zaidi akaposti tena, akamposti The Rock akiwa na mtoto wa kike anacheza naye. Sasa hii inatuonyeshea kwamba Harmonize atakuwa amepata mtoto wa kike, ndio maana hata ameposti pale yule The Rock akiwa na mtoto wa kike anacheza naye. Sasa hata we jinsi hapo unavyoweza kuona hivyo vyote Harmonize alivyoweza kuposti inadhihirisha kwamba Harmonize atakuwa tayari ameshapata mtoto wa kike, kutokana hata The Rock alomposti ni mtoto wake, yani I mean amemposti The Rock akiwa na mtoto wake wa kike, ndio maana hata yeye Harmonize akaweza kutumia hiyo picha kuweka kwenye status yake. So inaonyesha kwamba amepata mtoto wa kike. Sasa hii hapa ni T News na tutaendelea kukusogezea kitu gani kinaweza kuendelea cha kufanya right now. Kama una beseni unaweza ukapeleka vinguo vya mtoto, vichupa vya maziwa, itakuwa poa sana kwa sababu tayari inaonyesha mzee baba tayari anaitwa baba, na itakuwa ni furaha sana kwa upande wake, atakuwa ni mtoto wake wa kwanza. Na kama hivyo tunavyoweza kujua kutokana na hizo post, inaonyesha kabisa kwamba ni binti, mtoto wa kike ambaye mama yake ni SARAH, na yeye mwenye Harmonize atakuwa kama baba. Cha kufanya ungeweza kusubscribe hii channel yetu ya T News, nitakusogezea vitu vyote ambavyo vinafuata kuhusiana na Harmonize na vitu vingine mbalimbali. Usisahau kusubscribe, if pia bonyeza alama ya kengele ili kujihakikishia kuwa mwanachama wa T News. Stay tuned and